Simba kupata alama moja kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Tuko na Mwamba Kisugu, tuzungumze naye. Tatizo nini ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba anashindwa kuondoka na alama tatu? Kisugu, kwema ndugu yangu?
Sio kwema. Sio kwema.
Pole pole kaka.
Tumeshapoa, lakini hakuna namna, lazima tuyakubali kile ambacho kilichotokea. Naamini mara nyingi huwa napenda kusema na nitaendelea kusema. Mpira una matokeo.
Nimekuona jana Kisugu bwana, mara baada ya mechi unaliangalia basi la mnyama Simba kwa uchungu kweli kweli. Kaona Kisugu kama anataka kumwaga machozi. Pole sana ndugu yangu.
Ni historia ambayo kiukweli ni ndefu sana. Jana katika wanadamu ambao Mwenyezi Mungu aliwapa pumzi na afya njema kuwepo maeneo Meja Isamuhyo, na mimi nilikuwepo. Kimsingi kwanza lazima niseme, baada ya mechi kusha kutoka nje, kuliona lile basi la Simba, huwa siku zote nikiona wachezaji wa Simba na basi la Simba huwa na enjoy sana katika nafsi yangu. Lakini katika kitu ambacho jana kilinikela na kuniumiza moyo wangu baada ya kuliona basi yake kuna wachezaji wa Simba. Ninachokiamini mimi na nitaendelea kukiamini, hali hii na mapito haya ambayo tunayapitia, suluhu ya haya mambo ni wachezaji wa Simba. Na ndio maana jana Ngwale, kama uliona wakati naliangalia basi, kuna tafakuri nyingi zilikuja. Kuna muda mwingine nilimwambia Mwenyezi Mungu niepushe na kikombe hiki, kwa sababu mawazo yangu yalifikia hatua ngumu kwenda kufanya maamuzi juu ya hili. Namshukuru Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo alitenda na kusikia dua langu. Lakini kuna muda nilitamani nifanye jambo ambalo kulifanya katika maisha yangu juu ya Simba, lakini dhamira na nia, maumivu na machungu yaliyokuwa ndani ya nafsi yangu. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa hisia, unauma. Na mara nyingi wanasema, lakini na nitaendelea kulisema, utakachovuna. Hakujawahi kutokea duniani maajabu ukachukua mbegu za mpunga ukapanda, baadaye pale pakaota mnazi. Niliahidi kuzungumza wiki tatu nyuma zilizopita, na hili nitaendelea kulizungumza, watu wakawe tafakari. Ndicho ambacho chanzo cha sisi kinachotuumiza Simba Sports. Lile kundi la Friends of Simba walichokipanda ndicho ambacho leo tunachokivuna. Aina na system ya sajili ambazo tunazozisajili, tunaamini watu wao wanajitolea kwa moyo kuisaidia timu, kumbe wanafanya kwa misingi ya kujinufaisha wao. Matokeo yake ndio haya ambayo Simba tunayokutana nayo leo. Ukikaa ukiangalia Simba kwenye pichi, unaona kabisa kuna wachezaji wanaenjoy kufungwa kwa Simba, kuna wachezaji wanafurahi kupoteza kwa Simba, lakini pia kuna wachezaji wanaumia kwa Simba kupata hayo matokeo. Niwaambie wachezaji, najua wao hawafaidiki, wanafaidika kwa sababu wao Simba wako kazini. Simba ishinde watalipwa, Simba ifungwe watalipwa, Simba isuruhu watalipwa. Lakini wakae wakijua wanaumiza mioyo ya watu. Jana mlikuwepo waandishi wa habari, kuna yule mama anaitwa Mama Boko, machungu aliyokuwa nayo kwa umri aliyokuwa nao, kuogopa kutafakari kwamba kuna askari anaweza kunizuia. Jiulize, lipenyaje penyaje kufika uwanjani na kuambia niseme wanatumika kuiumiza Simba kwa sababu wao wanaamini leo wako Simba, kesho wako Simba. Sawa, tunakubali mawazo yao wanachotufanyia, tunakubali. Lakini sisi tunachowaambia, tunachosema, mimi kama Kisugu, tabia inatengeneza mazoea. Kama unafikiria unakubali kwenda kuisaliti Simba isipate matokeo, basi amini iko siku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuisaliti familia yako iteseke. Sina kawaida ya kuwasema wachezaji wa Simba, lakini mimi naamini hiki ambacho kinachotokea, japokuwa tunapita kwenye kipindi kigumu, chanzo cha sababu ni wao.
Lawama zote ni kwa wachezaji. Kuna baadhi Kisugu wanawalaumu viongozi.
Leo hii ukachukua mpira redio yako ukafungua kusikiliza mpira wa Simba, ukampelekea mlemavu wa macho namna ambavyo mtangazaji anavyotangaza ule mpira, hata mlemavu wa macho anajua kwamba wachezaji wa Simba spirit ya kupambana iko chini, imeshuka.
Akisikia tu the way mpira unavyotangazwa anajua
Anajua spirit ya wachezaji wa Simba haipo. Niwaambie, kazi waliotumwa na mabwana wakubwa tayari wameshaifanya, tayari wameshatuumiza, basi wabadili mwelekeo waende kutufurahisha na sisi.
hao bwana wakubwa ni kina nani Kisugu.
Wale nisikie, mimi naongea kutoka moyoni na sibahatishi ninachokizungumza nakijua, na itafika mahala tutarudi kwenye vitabu vya dini, aniyeua kwa upanga au wawe kwa upanga. Alkiswasu haq. Hatuwezi kumia, lazima kitu tutalipa. Kama unaumiza familia zetu, kama unatesa wazee wetu, tunakubali vipi? Manake Simba ikifungwa mzee wangu anaumia, watu wanakufa, watu wanakuwa maskini kwa maslahi ya mtu mmoja. Kama hawako tayari kuitumikia Simba, waiache Simba.
Kisugu, umewalaumu wachezaji, lakini wapo baadhi ya mashabiki wanawalaumu viongozi kwa maana ya kwamba wanasema kwamba wameshindwa kusimamia discipline na kuboost morali kwa wachezaji. Hili limekaaje kwa upande wako?
Yawezekana wako sawa, na mimi siwezi kuwapinga katika mitazamo ambao waliofanyaje wanaiona, lakini leo football inachezwa na mtu mzima, na tunaamini kila jambo ukitaka kuendelea lazima uwe na nini? Na discipline. Lakini je, leo mwanadamu unayejitambua hivi kitu kibaya ukijui mpaka uambiwe? Leo kama umetoka nje ya nchi umekuja ndani ya nchi, hujui kwamba nimekuja katika kazi ambayo inayonilipa watu niwape furaha, hujui? Hivi leo nani mchezaji wa Simba kwa umri aliokuwa nao mpangie muda wa kulala? Leo hii tunaamini professional player msingi wa kwanza ni kujitambua. Jana mmeona mfano Senegal na nani? Na Morocco. Angalia utambuzi aliofanya Sadio Mane.
Sadio Mane.
Wenye mashindano akafika mahala akampa mpaka tuzo ya utambuzi wake. Hiyo ndio sifa ya professional. Ngwale, mimi nitasema mpaka dunia ishe, wachezaji wa Simba wanapaswa kubadilika. Simba ni klabu kubwa Ngwale. Unapokwenda kupewa dhamana kuwepo na kwenda kuitumikia Simba, lazima ukatoe jasho na damu kuipambania nembo ya Simba.
Wanakosea logo ya mnyama.
Mimi jana baada ya mechi kusha nilifanya vitu viwili. Cha kwanza, Ngwale umekuja kungamua, nilikuwa naliangalia basi, lakini kabla pale niingia katika chumba cha wachezaji dressing room, nikawaangalia, nikawa naangalia usoni hivi. Yaani unaona kuna sura zingine zinatabasamu hazijui kwamba Simba amesuluhu.
Kwa wachezaji, haki ya Mungu
Kisugu. Kwamba hawaumii.
wako
Jambo hilo limekuumiza sana.
wale wachezaji wa Simba namna walivyo sasa hivi, wachukua wakaenda sehemu ambayo watacheza mpira bila ya maagizo, huwezi kuamini kwamba wachezaji hao ndio wametoka Simba.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia mnyama ana wachezaji bora sana, lakini kitu hicho tu ambacho kinachoiangusha Simba.
Yes, Simba tuna quality players, tuna quality player. Ligi ya mwaka jana, Dese Mukwala mwaka jana amefunga goli zaidi ya 13. Dese. Na jambo lingine ambalo linalozungumka ambalo liko wazi, wako waandishi wanatumika vibaya. Maana yake nini? Tunapokwenda kwenye dirisha la usajili, inawezekana ikawa kweli au isiwe kweli, timu kuna wachezaji wataingia na kuna wachezaji watafanyaje? Watatoka. Yuko mwandishi anatumika, anakwenda kuongea na wachezaji kuambia wewe Simba haupo, kabla klabu haijasema. Maana yake unakwenda kumshusha morali ya upambanaji juu ya mchezaji huyu.
Anajua safari yake ndio inaishia hivi.
Nimwambie mdogo wangu aache hii kodi.
Hiyo kodi.
Namwambia mdogo wangu aache. Niwape pole sana wana Simba wenzangu. Najua tunaumia. Kuna wengine wanadiriki wa kusema hawaendi kuiangalia Simba. Wako sawa. Niwaombe sana kwa heshima, kwa taazima. Sisi ni Simba. Tutaendelea kuwa Simba. Tumezaliwa tukiwa Simba, tumeishi tukiwa Simba na tutaondoka duniani tukiwa Simba. Leo unapoamua kuisusa Simba, nani unamsusia?
Kauli ya Ahmed Ally kusema ya kwamba wale wenye mioyo migumu waendelee kuisupport Simba kwenda uwanjani, lakini wenye mioyo dhaifu wakae nyumbani.
Hapa muda sio mrefu nilikuwa nazungumza Ngwale, sekunde tu. Nilikuwa naongea na wale wenye mioyo mepesi. Nilikuwa naongea na wale wenye mioyo mepesi.
Unawashauri sasa waende.
Warudi waendelee kuisapoti timu.
Warudi.
Kuna kamsemo kamoja sipendi sana nikatumie. Wanasema tumeipenda wenyewe, wacha ituumize. Hakuna namna. Turejee kwa umoja wetu, tuendelee kuisupport timu yetu. Mimi naamini kuna muda tutakaa vizuri. Lakini kila mmoja ambaye yeye anaamini huyu ndio sababu anayesababisha Simba zipate maendeleo, asemwe huyo mtu.
Okay.
Anayeamini Simba wapate maendeleo kwa sababu ya management ya waseme viongozi. Anayeamini Simba ipate maendeleo kwa sababu ya wachezaji, wasemwe wachezaji. Anayeamini Simba ifanye vizuri kwa sababu Kisugu anaongea sana kwenye media, asemwe, ikiwezekana apigwe mawe Kisugu. Lakini lengo, nia na mazumuni kuiona Simba imerudi kwenye mstari wake.
Kisugu, mechi nne za mnyama Simba zinazofuata: Esperance de Tunis mechi ya kwanza, mechi ya pili mtakutana na Esperance de Tunis nyumbani, lakini Singida Black Stars versus Simba, Petro Atletico de Luanda. Mechi ngumu Kisugu, kwa mwenendo huu tutafika kweli?
Yes. Ni mechi ngumu. Lakini naamini kwamba ugumu wa hizi mechi Mwalimu Beka anajua. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mimi naamini kwa namna ambavyo unavyojua mwalimu jana ndio mechi yake ya kwanza kimashindano kwa maana ligi kuu ya NBC. Anajua mpango thabiti uliopo mbele yetu. Nafikiri atatengeneza mikakati. Maumivu ya wanasimba mwalimu Beka anayajua, na timu inakwenda kwenye registration kwa maana kwenye usajili. Wako wachezaji tayari wameshatangazwa na wako wachezaji wengine mimi naamini kwamba itatangazwa. Imani yangu mimi kama Kisugu inayonipa, mechi mbele tutakuwa imara zaidi zinazokuja mbele.
Kianza na hiyo ya ugenini.
Yes, tutakuwa imara zaidi. Yawezekana wale watakuwa hawapo tena.
Kisugu wana alama wale, kumbuka.
Yawezekana wale watakuwa wapo.
Kwa hiyo lazima nikubali kwamba tuna mechi ngumu, lakini kimsingi kwamba Simba inatuhitaji mashabiki kwenda kuipa support. Tubaki kwenye dua na sala kuiombea timu yetu. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakaa sawa na Simba itarejea kwenye siasa.
Tumalize na Mohamed Bajaber. Kijana amekuja anapata majeraha tena kwa mara nyingine. Taarifa tutaipata kutoka Simba atakuwa nje kwa muda gani, ila umemwona kwa siku ya jana, mchezo wa kwanza ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu anapata majeraha.
Inasikitisha. Na naamini inamuumiza sana Bajaber. Yawezekana kuna vitu vingi sana anafikiria kwa football. Lakini ukiona timu inapita kipindi kigumu, kuna muda pia mchezaji anaweza kupita katika kipindi kigumu. Naamini kwamba kijana anapita kwenye kipindi kigumu kwa sababu kuna vitu vingi viko kichwani kwake. Anaamini kwamba nafasi aliyopewa Simba anahitajika kuitumikia Simba, kuonyesha wana Simba kwamba Simba haijakosea kwenda kumjumuisha katika nini? Katika kundi. Kikubwa tubaki kumwombea inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaifanya, naamini kwamba ataimarika na atakuja kuipambania Simba.
Utakuwa tayari kumvumilia Kisugu?
Yes. Kwanza umesema namna ambavyo tunasubiri maelezo ya madaktari. Na nafikiri madaktari watatoa maelezo mapema. Kama ikaonekana jeraha lake anaweza kukaa wiki moja, wiki mbili, mwezi mmoja, it's okay. Unaweza kukaa ukamvumilia. Lakini kama ikionekana jeraha lake linaweza likachukua muda mrefu, basi mimi naamini kwamba viongozi wa Simba wanaweza kukaa naye chini wakazungumza. Yes.
Mnyama Simba, kuna uhitaji wowote wa golikipa mpya? Umemwona Hussein Abel amepoteza clean sheet.
Bado kutangazwa tu, goalkeeper Simba ameshasajili. Yes. Bado kutangazwa tu.
Shukrani sana.
Asante sana, niwashukuru sana waandishi.
Nafikiri kinyonge sana ndugu yangu.
Wewe acha, this is football.
Umekula asubuhi lakini?
Kipolo tayari.
Umekula Amka na asubuhi, si amka na Kisugu sijaiona.
Gonga kipolo asubuhi. Leo bwana, amka na Kisugu ipo. Bahati mbaya asubuhi kwa namna ambavyo nilifadhaika nilisahau hata kuvaa viatu. Bila watoto mimi leo mjini ningekuja bila viatu, lakini kwa bahati nzuri kijana wangu yule Bi Hadija akastuka mapema, mzee anaondoka bila viatu. Alinikamatia karibu ya barabara akamwambia mzee rudi socks. Kumbe nina socks miguuni. Niwashukuru sana waandishi wa habari.